We believe that every child in Africa should be restored into a transformed family and that they should impact their community, generation and beyond. That's our vision. Children on the streets are not there by choice. Something at home pushes them out. And we have this mandate to go to the streets, make friends with the children, find out the different things that cause them to run away from home. So we relate with the children and they open up to us. They tell us the different things that have made them to come to the streets. Little things, hunger or a quarrel with the mother, or they stole something and they felt that they had to run away. Bigger things like abuse. Once we know who they are, why they are there, we begin to look for their families. We trace where they come from, and with an aim of rescuing these children and setting them back where they belong, because every child needs a family, every child belongs to a family. We do not come with solutions, because real transformation is when people discover a homegrown solution to their own issues and they are able to handle it. Restoration is a process that begins actually when we meet the child on the street. They discover that they are of value to themselves, to their family, and to God, to the community. Once we come into contact with a child, we ask them, what is your dream? What do you want to become in life? And we begin to restore hope slowly. That identifying the dream in a child helps them to overcome the challenges. They say, if I want to become a doctor, I cannot do that on the street. So we are restoring hope. We are restoring dreams. We are restoring a vision. We are giving this child a reason to live. And that is the work that we do. We rescue them. We restore them. And sometimes, because of the things that they are exposed to on the streets, they need to go through a bit of rehabilitation. And when we take a child home, we encourage the parents also to bring in a counselor to talk to them about whatever abuse they suffered on the streets, whether they used glue and other substances that are harmful to the body. Occasionally, we'll have these children to come for a time at a facility that we have. We call it Bethany, a place of restoration, where they can go through a process of rehabilitation, and this enables them to settle them in their family. Once we take the child back to their family, we call this the parents. Mostly the mothers are the ones that come, and we train them.
Nimejua Tumaini kwa Watoto kupitia kwa kijana yangu alikuwa street children. Wakanishikia huyo mtoto na wakanifuatilia, wakaanza kunifollow up vile naweza kukaa mahali settled ndio niweze kurudiana na familia yangu na huyo mtoto wangu nikae naye vizuri. Wakatuita seminar, tukafundishwa jinsi ya kulea watoto, kwa sababu vile ile maisha tulikuwa tunawalea pale ghetto, mtoto amezoea pesa, hata tukai nao, tunatoka asubuhi, unarudi usiku, ujui mtoto amekuwa na nani ama ameshinda wapi. Kutoka hapo ndio sasa wakachukua jukumu na mzigo wangu, wakaamua kunijengea mahali sasa ambapo ninaishi saa hizi na hao watoto wangu wa sita. Walitufunza neno la Mungu na vile tunaweza kuishi na familia zetu na vile tunaweza kujisimamia pamoja na hao watoto wetu. Kwa sababu kama sio hawa Tumaini, sijui hata ningekuaje, kwa sababu vile mahali walinitoa nilikuwa naishi ghetto. Na kwa hiyo ghetto kuna kijana wangu mmoja aliuawa hapo ndani. Wakaniuliza kama naweza taka kutoka kwa hiyo ghetto. Mimi nikawaambia hata mkisema ni saa hii niko tayari. Walitujengea nyumba, tunaishi vizuri, mahali pazuri.
Wakanipatia mbegu ya kupanda na nikaanza maisha mapya tena. Huyo mtoto wangu amebadilika, amekuwa mtu tena, hata shule anakujanga namba 1. Kwa sababu vile jinsi ya kukaa na watoto nilifunzwa, nilianza kuwalea tena upya. Naweza sema ni upya kwa sababu yale maisha ya ghetto na yale maisha ya mashambani ni tofauti sana. Biashara ninaendelea nayo vizuri, siwezi kosa sabuni, siwezi kosa maziwa, siwezi kosa, yani tuseme vitu ile mtoto anahitaji. Kwa sababu hata shida ya mtoto kukosa kitu ya kukula, ukiwa hapa si ataenda kujitafutia.
By the way, tunakuanga discouraged wakati mtoto ako kwa street. Si kusema ukweli, wa mama zetu hawakuwa na pesa ya kutupeleka kaa colleges hivyo, so we have nothing. Hiyo semina imenifunza kabisa kabisa. Unafunzwa jinsi ya kulea mtoto wako kiungu, unafunzwa biashara. Kwa saa hii mimi ni biashara, mimi nauza sukuma. So wamekuwa tumaini kwa maisha yangu, kwa watoto wangu wote. Hata Eric akisodomiziwa huko kwa street hawakuniacha nyuma. They used to call me time after time, "Hey Mama Eric, how is Eric? Anaendelea aje? Mlienda kwa kliniki mkaambiwa aje?" Walinishikilia kabisa mpaka dakika ya mwisho. So they have been so very helpful to my family. They have encouraged my heart. I was so down. Nilikuwa nimefika mwisho na hawa watoto, 'cause I have two boys who has been in street. Wakati tulikutana na Tumaini, roho yangu ikatulia na nika accept, yes, my kids are street boys. So I have to change their life. I have to talk to them. I have to be their best friend. Next seminar nitatoa point. Mtufunze kitu ingine.
Niko na kijana anaitwa John, ako na miaka 14. Sasa huyo kijana amekuwa akinisumbua kwa muda wa miaka 2. Kaa alikuwa akikataa shule. Mi watu wa Tumaini ndio kwanza walinipigia simu sababu kijana wangu aliwapea namba yangu. Sasa wakaniuliza kama najua huyo kijana, mi nikamwambia huyo ni mtoto wangu na amekuwa akirandaranda kwa mitaa. Baadaye wakaniambia watakuja kwangu ndio wajue mahali mimi naishi. Wakakuja mpaka nyumbani, wakanipata mimi, tukajuana na wao kutoka hapo. Tumaini wakamlipia 1,000 ya mtihani ya KCPE. Na mtoto bado akaendelea, akapotea, anapotea, anarudi, anaenda mtaani, anarudi. Dakika ya mwisho alifanya hiyo KCPE, lakini alipata alama ndogo sana. Sasa venye tulijuana na Tumaini, siku moja wakaniambia wako na semina iko huko Ngong. Mimi nikaenda na nikasoma. Ile masomo nilisoma, mimi nilisoma ya kutengeneza sabuni ya kuoga na sabuni ya kufua. Baadaye wakaniambia kama kuna kazi yeyote naweza fanya, wanaweza niinua tu kidogo ili niendelee kuwatunza hawa watoto. Wakanibuyia hiyo mashini ya cherehani, wakanipea. Sasa mimi niko nayo, bado nafanya kazi nayo. Kwa ile kitu mimi ningesema kwa Tumaini, mimi naweza sema Tumaini huwa wamesaidia, sababu mimi walinisaidia, tukaomba na wao wakanisaidia kimaombi, mtoto wangu akarudi tena, wakanisaidia kifedha, na hata saa hii mimi naendelea tu na hiyo kazi. Na wao ndio waliniambia kwanza mimi ndiye tumaini sana kwa John na kwa watoto wengine, especially watoto wangu. Sasa wakaniambia lazima mimi niwe tumaini kama vyenye mimi nasema Yesu ndiye tumaini langu la maisha. Na wakanionyesha jinsi ya kuwapenda watoto wangu na kuwashika na nisiwe mama wa kulaani watoto wangu hata kama amenikosea kiwango gani, niwe tu bado namlete tu karibu sababu mimi ndiye tumaini lake.
So that training, we have it 3 times in a year, and we have seen that after training, the parents go back and do something about their own lives. They own their children, they own their own lives. We have had parents who become our ambassadors. They go to their communities, they speak on behalf of children, they speak on behalf of those that are on the streets. They become an encouragement to other parents going through the same thing. The training expands the reach of Tumaini Kwa Watoto, and we have seen that it is very, very useful.